Life just beside the river,
Mahali maishani tu kando ya mto,
and he was picked there miraculously.
na akachukuliwa pale kimiujiza,
He lived in the palace even without his own will.
akaishi katika kasri ya mfalme bila hata mapenzi yake mwenyewe.
But God was making something.
Lakini Mungu alikuwa anafanya jambo.
Because when we come to the last chapter number 2
Lakini tukifika mwisho wa sura ya pili
and verse number 23,
na mstari wa 23,
we realize the voice of God when we get it very clearly that now he understands something that he had known had now come to pass.
tunatambua sauti ya Mungu wakati tunaipata ikiwa wazi ya kwamba sasa anaelewa kitu ambacho alikuwa amekijua, sasa hivi imekuja kutimia,
And he says, I know the problem
na anasema ninajua tatizo ambao Waisraeli wanapitia.
the Israelites are going through. I know in whose hands they are.
Nilijua kwamba mikono ya nani wako juu yake, najua anachofanya ambao si mapenzi yangu kwao,
I know what they are doing. That is not my will for them. And this has not surprised me.
na hii haijanishangaza.
I knew this before time.
Nilijua hii kabla ya wakati, na wakati nilijua sikunyamaza,
And when I knew, I did not keep quiet. I didn't stay in my secret place.
sikuketi mahali pangu pa kukaa siri, sikuketi kama jinsi wanadamu wanaketi, sikutembea kama jinsi wanadamu wanatembea.
I didn't sit the way men sit. I didn't walk the way men walk. I started doing something because I knew of the problem you are going through now.
Nilianza kufanya kitu kwa sababu nilijua tatizo ambalo leo.
When I knew about it, I started doing something.
Wakati nilijua kuihusu, nilianza.
When I knew about this problem, I started doing something.
Wakati nilijua tatizo hili, nilianza kufanya kitu.
When I knew you'd be sick, I started doing something.
Wakati nilijua utakuwa mgonjwa,
When I knew something would happen, I started it many years ago.
wakati nilijua kitu kinatendeka, nilianza miaka mingi iliyopita.
And when we end in chapter 2, God begins to put us in another dimension.
Wakati tunaisha mlango wa pili, Mungu anaanza kutuweka katika mwelekeo mwingine.
He reveals himself as the God of covenant.
Anajifunua kama Mungu wa agano,
And he comes down and says, I know the Israelites, they are suffering in Egypt, and that is not my will.
na anakuja chini na kusema, najua Waisraeli wanateseka kule Misri, na hiyo si mapenzi yangu.
When you are in a place that God does not want you to be, even before you get worried, God started it many years.
Wakati uko mahali ambao Mungu hataki uwe, hata kabla uwe na hofu, Mungu alianza miaka mingi iliyopita, na tuko sasa mlango wa pili.
And at the end of the chapter 2, God expresses himself that he's a covenant keeper, that he doesn't forget like men.
Mungu anajionyesha ya kwamba ni ambaye anatunza maagano, ya kwamba hasahau kama wanadamu, hatendi kama wanadamu wanavyotenda.
He does not do it the way men does it. He begins a conversation and he identifies as himself.
Anaanza mazungumzo na anajiwasilisha
And he says, I'm the God of Abraham.
na anasema, mimi ni Mungu wa Abrahamu, mimi ni Mungu wa Yakobo,
I'm the God of Jacob. I'm this God that you don't know.
na mimi ni Mungu ambaye hujui, lakini niliweka agano na wale waliokuwa mbele yako.
But I kept a covenant with those who came before you. And what is troubling God now is not even your problem.
Na nini ambayo inamtatiza Mungu sasa? Si hata tatizo lako, si magonjwa yako.
Is not even your sickness. What is moving God now is the covenant that he put many years ago.
Ile ambayo inamsongeza Mungu sasa ni agano ambayo aliweka miaka mingi iliyopita.
And that gives me strength to know that my problem is nothing before God.
Na hiyo ndo nguvu yangu kujua kwamba matatizo yangu si kitu mbele za Mungu.
He kept a covenant.
Aliweka agano, alifanya ahadi, na anaweza itimiza ahadi.
He made a promise. And he can fulfill the promise. When he fulfills the promise, the problem you have today will be no more.
Wakati atimiza ahadi, tatizo unalo leo haitakuwa hapo tena.
And when we come down in chapter number 3, we meet the same boy.
Wakati anakuja chini katika mlango wa tatu, tunakutana kijana yule sasa hivi amekuwa mkubwa, ako zaidi ya miaka 40, na sasa hivi ako na baba mkwe na anachunga
He is now grown. He is above 40 years. And now he has a father-in-law. And he is taking care of his father-in-law's sheep.
kondoo baba yake mkwe.
And the Bible says one day, he took the sheep to the other side of the desert.
Na Biblia inasema siku moja alichukua kondoo upande huo mwingine wa jangwa, na wakati alienda pale alipanda mlimani.
And when he went there, he climbed on a mountain. I came today. I will not remain down.
Nimekuja leo, sitabaki chini, nataka nipande juu.
I want to climb on top. There is a new experience that a woman can get when You are on the top, there is a new experience that a church will get if we can climb on top of the mountain.
Kuna ujuzi mpya ambao mtu Wakati uko kuna ujuzi ambao kanisa itapata kama tunaweza juu ya mlima.
The Bible says climbing on top of the mountain was not the work of the sheep, but Moses,
Biblia inasema juu mlimani haikuwa kazi ya kondoo, lakini Musa
Moses climbed on top of the mountain.
alipanda juu ya mlima.
I am so anxious. I am so expectant to know why he went to the desert, and especially that part of the desert.
Ninataka kujua, ninatarajia kujua kwa alienda jangwani, na sana sana upande wa jangwa.
The Bible says before you get it, there must be a price.
Biblia inasema kabla upate lazima pawe na gharama.
And the young man was ready.
Na huyo mtu alikuwa anangoja, alipanda juu mlimani.
He climbed on top of the mountain. The Bible says when he was on the top, I came to declare on your life.
Biblia inasema wakati alikuwa juu, nimekuja kutangaza maisha mwako.
When you are on the top, I came to tell you, when you are on the top, nobody will bring you down.
Wakati uko juu, nilikuja kukuambia wakati uko juu, hakuna mtu atakushusha chini.
When God takes you to where men can take you, then no man can take me down.
Wakati Mungu anakupeleka mahali ambapo wanadamu hawezi kupeleka, hakuna mtu atanipeleka chini.
When God lifts me up, no man will bring me down.
Wakati Mungu ananiinua juu, hakuna mwanadamu atanivusha chini.
When God opens my door, nobody will shut my door.
Wakati Mungu anafungua lango langu, hakuna mtu ataifunga.
When God says yes, nobody will say no.
Wakati Mungu asema ndio, hakuna mtu atasema la.
The Bible says Moses went on top of the mountain.
Biblia inasema Musa akaenda juu juu ya mlima.
When you are on the top, you will see who is on top.
Wakati uko juu, utaona yule ambaye wakati uko juu, utakutana yule ambaye ako juu.
When you are on top, you will meet him who is on top. When you are on top, the one on top will talk to you.
Wakati uko juu, yule aliye juu atakuzungumzia.
I came to declare, as we are lifted up, we will hear from him.
Nimekuja kutangaza, wakati tumeinuliwa tutasikia kutoka kwake.
As we are lifted up, we will see him.
Wakati tumeinuliwa tutamuona.
As you are lifted up, we will feel the presence of him who stays at the top.
Kama jinsi umeinuliwa, tutahisi uwepo wake ambaye anakaa juu.
I love being at the top.
Napenda kuwa juu.
When I'm at the top, then I'm the one leading.
Wakati niko juu, hivyo mimi ambaye naongoza.
When I'm on the top, I am the one admired.
Wakati niko juu, ni mimi ambaye wakati niko juu, hivyo niko juu.
When I am on the top, then I am on the top. When I'm on the top, then I'm not down.
Wakati niko juu, hivyo sipo chini.
When you are down, you will hear from down.
Wakati uko juu, utasikia kutoka chini.
But when you're on top, God will close your ears from men who are down, and he will begin to hear him who is on the top.
Wakati uko juu, Mungu atafunga masikio yako kutoka kwa wanadamu walio chini, na utasikia, utaanza kumsikia ambaye ako juu.
My Bible says when he came to the top, the top means the top.
Biblia yangu inasema wakati alifika juu, juu inamaanisha juu.
When you are on the top, you will meet the top men.
Wakati uko juu, utakutana na watu wa juu.
When you are on the top, you will meet the top power.
Wakati uko juu, utakutana na nguvu ya juu.
When you are on the top, you will be on the top.
Wakati uko juu, utakuwa juu.
When you are on the top, the owner of the mountain will come down.
Wakati uko juu, mwenye mlima atakuja juu.
My Bible says when he was on the top, then God who is on top, I came to declare our God is on the top.
Biblia yangu inasema wakati alikuwa juu hivyo Mungu ambaye ako juu amekuja kutangaza Mungu wetu ako juu.
Top of your sickness, top of your disease, top of your situation, top of your marriage, top of your business, top of your village.
Juu ya magonjwa yako, juu ya magonjwa yako, juu ya hali yako, juu ya ndoa yako, juu ya biashara yako, juu ya kijiji chako.
Our God is on the top.
Mungu wetu ako juu, ako juu.
Is on the top. I want to climb to be with him on the top.
Nataka nipande kukuwa naye juu.
The Bible says when Moses was on the top, the owner of the mountain came down.
Biblia inasema wakati Musa alikuwa juu, mwenye mlima alikuja chini.
When Moses was on top of the mountain, the one who reigns on high mountain, the one who reigns on high places, the one who reigns, he reigns, he reigns, he reigns, he reigns.
Wakati Musa alikuwa juu mlimani, yule ambaye anainua katika milima migumu, yule ambaye anatawala juu mahali pa juu, yule ambaye anatawala, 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 anatawala.
The one who reigns came down to reign.
Yule ambaye anatawala alikuja kutawala.
Oh, the God of Moses appeared on the mountain.
Ee Mungu wa Musa akako juu mlimani, haonekani kwa mlima wowote, lakini alionekana katika mlima wa Mungu.
He does not appear on any mountain, but he appeared on the mountain of God. He came down. There were bushes there.
Alikuja chini, kulikuwa vichaka pale, sijui vichaka ngapi vilikuwa pale.
I don't know how many bushes were there. When you climb a mountain, you cannot get one bush.
Wakati unapanda mlima hauwezi pata kichaka kimoja, kuna vichaka vingi, kuna vichaka vingi, lakini napenda ujuzi wa Musa wakati alikuwa juu.
There are so many bushes. There are so many bushes. But I love the experience of Moses. When he was on the top, I don't know by which criteria that God looked at that mountain.
Sijui ni katika mbinu gani ambaye Mungu aliangalia mlima huo.
I don't know why God chose that bush.
Sijui kwa nini Mungu alichagua kichaka kile.
I may not know the problems that bush had.
Naweza kosa kujua tatizo ambacho kile kichaka kilikuwa nacho.
Maybe the bush was dying.
Pengine kichaka kilikuwa kinakufa, pengine.
Maybe The bush was single.
Kile kingine kichaka kilikuwa kitupu peke yake, pengine kichaka kilikuwa na tatizo, lakini nimekuja kutangaza kuna kichaka juu ya mlima ambao Bwana Mungu atachagua leo.
Maybe the bush had problems. But I came to declare there is a bush on top of the mountain that the Lord God will choose today. There is a bush on top of the mountain that the Lord God will choose today.
Kuna kichaka juu ya mlima ambayo Bwana Mungu atachagua leo.
The Bible says the bush that was chosen, fire came from nowhere.
Biblia inasema kichaka kilichoteuliwa, moto ukatokea siku nyingine, moto ulitoka kwa Mungu.
Fire came from God. And God himself is the fire I'm talking about.
Mungu mwenyewe ni moto ambaye anazungumzia, na Mungu mwenyewe ni nguvu ambayo anazungumzia, na Mungu mwenyewe ni upako ambao anazungumzia, na Mungu mwenyewe nasema, na Mungu mwenyewe sihitaji yeyote ako na moto ambaye anahitaji Mungu juu ya maisha yangu, na anahitaji kitu kingine ambayo anahitaji maisha yangu, moto wa Mungu.
And God himself is the power I'm talking about. And God himself is the anointing I'm talking about. And God himself, I say it is God himself. I don't need any other fire, but I need God's fire over my life. Deny me anything, but I need in my life the fire of God. The Bible says there was a bush on top of the mountain.
Biblia inasema kulikuwa na kichaka juu ya mlima,
It was not like other bushes.
haiko kama vichaka vingine.
May the Lord God choose me among all the bushes, among all the people, among all the servants, among all the people around me.
Wacha Bwana Mungu anichague kati ya vichaka vyote, kati ya watu wote, kati ya watumishi wote, kati ya watu ambao wamenizingira.
May the Lord choose you.
Wacha Bwana akuteue, wacha Bwana akuchague, wacha neema special ije juu yako.
When the Lord chooses you, there is a special grace that will come on you. I came this afternoon to speak God's word.
Nimekuja jana leo kuzungumza neno la Mungu, si kama katika maisha yako, ni maisha yangu.
If not in your life, then in my own life. I need the God who can appear when I'm on top.
Nahitaji Mungu ambaye anaonekana wakati niko juu, anakuja juu, kwa kuwa yupo chini.
He comes on top because he's not down. My God is not last.
Mungu wangu si wa mwisho kila wakati, ile ambayo anafanya kile ambacho hakuna mwanadamu anaweza fanya.
Every time what he does is what no man can do. On top of the mountain, there is a God who is the owner of the mountain.
Juu mlimani kuna Mungu ambaye ameshika mlima.
When Moses was there, God chose a bush.
Wakati Musa alikuwa pale, Mungu aliteua kichaka.
May that bush be you today.
Wacha kichaka hicho kiwe ni wewe leo.
Fire came upon the bush.
Moto ukawaja juu ya mlima, moto ulikuwa unachoma, moto ulikuwa unachoma.
Fire was burning. Fire was burning. I know you know what fire is all about.
Najua unajua na ile ambayo moto inamaanisha, moto inaweza angamiza, moto inaweza ramba, moto inaweza weka.
Fire can destroy. Fire can consume. Fire will put to nothing. When there is fire in a marketplace, goods will burn.
Wakati kuna moto kama masoko, vitu vita, oh, kila kitu kitaungua.
Oh, everything will burn. Fire is not there to spare anything.
Moto haipo pale kuacha chochote.
Fire is nothing but fire.
Moto si kitu, lakini moto.
When I say fire, I'm saying destruction.
Wakati nasema moto, nasema uangamizo.
When I say fire, I'm saying you can be consumed.
Wakati nasema moto, nasema unaweza rambwa.
There is a bush in this church that there is no fire that will consume you, because the Lord God is putting a strange fire, oh, bigger fire, a fire that is like no fire is coming upon somebody's life.
Kuna kichaka katika kanisa ile ambaye ina moto ambaye itakumeza. Bwana Mungu anaweka moto kigeni ama moto mkuu, moto ambaye imeshinda mioto yote, inakuja juu ya maisha ya mtu.
Let me tell you, the experience of fire.
Wacha nikwambie, ujuzi wa moto, moto ni mzuri kama utatumia vizuri.
Fire is good if you use it well. Fire is good if you use it in the best way.
Moto ni mzuri kama utaitumia katika njia nzuri.
Fire is bad if you use it in a bad way.
Moto ni mbaya kama utaitumia katika njia mbaya.
The Bible says, suddenly what Moses saw was not like it is.
Biblia inasema mara moja Mose ambacho Musa aliona ilikuwa kitu ambacho ile ambayo Musa aliona ni kama ile si kama ile ambayo aliona.
What Moses saw was not like he has seen. I came to declare, somebody in our midst, what you are about to see is what you never expected.
Ilikuja kutangaza mtu kati yetu, ile ambayo unaenda kuona ni kitu ambacho hukutarajia.
There is a unique experience somebody will go through, because God of the highest mountain is visiting your life.
Kuna ujuzi wa kipekee mtu atapitia. Mungu ya mlima juu anatembelea maisha kwa jina la Yesu.
In the name of Jesus. The Bible says this.
Biblia inasema hivi, moto kaja, moto kaja ndio katika kichaka, katika kichaka kote, katika kichaka chote kulikuwa na kitu ambacho naomba kwa jina la Yesu, baada ya ibada hii, nguvu ya kigeni, nguvu ya kipekee, nguvu ya kiungu, nguvu ambayo haijaonekana itakuja juu yako kwa jina la Yesu.
Fire came. Fire came all over the bush. All over the bush. All over the bush. There was something strange. I pray in the name of Jesus. After this service, strange power, unique power, divine power, power never seen before will come upon you in the name of Jesus. The same experience that Moses had, somebody is going to have it in the mighty name of Jesus.
Ujuzi ule ule ambao Musa alikuwa nao, mtu anaenda kukuwa nayo katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
In the mighty name of Jesus. The Bible says when Moses came, it was not a normal mountain.
Biblia inasema wakati Musa alikuja, haikuwa mlima wa kawaida, ilikuwa ya kawaida.
It was not ordinary. He saw something. You can never see this in a palace.
Aliona kitu, hawezi ona hili katika kasri, hawezi ona hili Chini ya mamlaka mtu.
You can never see this under man's authority. When you want something new, you must go to a new level.
Wakati unataka kitu kipya, lazima uende katika kiwango kipya.
When you want a new miracle, you must do something new.
Wakati unataka muujiza mpya, lazima ufanye kitu kipya.
The Bible says, on top of the mountain, fire and God are the same thing.
Biblia inasema juu ya mlima moto na Mungu ni kitu kimoja.
I command in your life.
Naamrisha maisha mwako, naamrisha maisha mwako.
I command in your life. I came to destroy the devil in your life.
Nimekuja kuangamiza ibilisi maishani mwako, nimekuja kuaibisha ibilisi maishani mwako, na nimekuja kutangaza mimi ni chombo, chombo ambayo inaheshimika na Mungu.
I came to ashame the devil in your life. And I came to declare, as a vessel honored by God, from today, after this service, people will see you and they will feel the heat of the fire that is coming from your life.
Kuanzia leo, baada ya ibada hii, watu watakuona na watahisi joto ya moto ambayo inatoka maishani mwako.
The God of Moses is still at work.
Mungu wa Musa bado anafanya kazi.
There are mountains that you can climb and your life can never be the same.
Milima ambayo unaweza panda na maisha yako haibaki jinsi ilivyokuwa.
There is a mountain you can go on top and your life must change.
Kuna mlima unaweza enda juu na maisha yako lazima ibadilike.
There is a mountain.
Kuna mlima, kuna huduma, kuna madhabahu unaweza enda pale, na wakati unatoka na kuambia ujuzi ule ambao Musa alikuwa nao, mtu hapa, mtu hapa, mtu hapa, mtu hapa, mtu hapa.
There is a ministry. There is an altar. You can go there. And when you come out, I'm telling you, the same experience that Moses had. Somebody here, somebody here, somebody here, somebody here, somebody here. Whom am I talking to?
Ni nani namzungumzia?
Somebody you are tired of taking care of your father-in-law sheep.
Mtu umechoka ya kuchunga ya kondoo baba yako, mtu umechoka ya kufanya kazi ya watu kando yako, mtu umechoka ya kuelewa kuajiriwa, mtu umechoka na maisha uishio.
Somebody you are tired of doing the work of men around you. Somebody you are tired of being employed. Somebody you are tired of the life you are living. I came to declare God is appearing again.
Nimekuja kutangaza wewe anaonekana tena.
God is calling you today.
Mungu nakuita leo juu ya mlima, kuna moto wa Mungu juu ya mlima, kuna neno la Mungu juu ya mlima, kuna amani ya Mungu juu ya mlima, kuna uwepo wa Mungu juu ya mlima, juu ya mlima, juu ya mlima, juu, juu.
On top of the mountain, there is the fire of God. On top of the mountain, there is the word of God. On top of the mountain, there is the peace of God. On top of the mountain, there is the presence of God. On top of the mountain, on top of the mountain, on top of the mountain, on top, on top. I'm not saying on down, I'm saying on top.
Sisemi chini, nasema juu, nasema juu, naweza kuwa tajiri kwa kuwa Mungu si maskini.
On top you can be rich. Our God is not poor. When you climb on top, you can climb a poor man.
Wakati unapanda juu, unaweza panda mtu maskini, lakini wakati unarudi, nasema unaweza enda juu.
But when you come back, I'm saying you can go up and you can go there.
Kama unaweza enda pale, mtu anaweza kwa anapoka narudi chini, Mungu analeta na kulingana, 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 kulingana.
A man with need. But when you come down, our God will supply according, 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 according. I hear in the spirit, there is somebody the Lord has sent me to.
Nasikia rohoni kuna mtu Bwana amenituma, kuna mtu Bwana anazungumzia.
There is somebody the Lord is speaking to. I came to say, on top of that mountain, you will hear your name.
Nimekuja kusema juu ya mlima huo utasikia jina lako.
The Bible says, when Moses was young, it is the king's daughter who gave him the name.
Biblia inasema wakati Musa alikuwa mchanga, ni binti ya mfalme ambaye alimpa jina na akasema, kwa sababu nilikupata kutoka baharini, hivyo utaitwa Musa, hivyo utaitwa jina hilo.
And she said, because I got you from the waters, so you shall be called Moses. So you shall be called that name. I now know, even when Moses' life was in danger, God was there.
Sasa hivi najua hata wakati maisha ya Musa ilikuwa hatarini, Mungu alikuwa pale.
How?
Aje, aje, aje.
God
Mungu alisikia, Mungu alisikia binti ya mfalme akisema, kuanzia leo utaitwa Musa.
heard the king's daughter say, from today you shall be called Moses. I now know, even when I have a problem, God is there with me.
Sasa hivi najua hata wakati kwa tatizo, Mungu ako pale nami.
The God we serve, He will never allow you to be alone.
Mungu ametutumikia, hatawahi ruhusu kukuwa peke yako.
I'm not alone. I am with God.
Siko peke yangu, niko na Mungu.
I'm not preaching alone.
Mimi sihubiri peke yangu, Mungu ako ndani mwangu, amenipa nguvu yake.
God is in me. He has given me His strength. Somebody, are you there?
Mtu, je, uko?
I came to declare, in the middle of that fire, there came the voice of God.
Nimekuja kutangaza katikati ya moto huyo unakuja sauti ya Mungu, na Mungu akasema, Musa, Musa, leo Haijalishi.
And God told him, Moses, Moses, today It doesn't matter. God will call you.
Mungu atakuita.
It doesn't matter. God will touch you.
Haijalishi. Mungu atakugusa.
It doesn't matter. He will speak to you.
Haijalishi.
It doesn't matter.
Atakuzungumzia. Haijalishi.
Let them say what they want to say.
Wacha waseme ila Bwana kusema yote Bwana, najua mlima wangu.
All I know, I know my mountain. Let them do what they want to do.
Wacha ila Bwana kufanya ila Bwana najua niko na mlima.
All I know, I have a mountain. Let them do what they can do.
Wacha wafanye ila Bwana anaweza fanya, lakini Mungu atafanya kile ambacho mwanadamu hawezi fanya.
But my God will do what no man can do. Child of God, there is God on top of his mountain.
Mwana wa Mungu, kuna Mungu juu ya mlima wake.
Moses, Moses,
Musa, Musa,
Moses, Moses.
Musa, Musa,
The place you are standing on is not like the palace.
mahali ambapo unasimama si kama makao ya mfalme.
The place you are standing on is not like your mother's house.
Mahali ambapo unasimamia si kama nyumba ya babako.
This is a mountain of God.
Huu ni mlima wa Mungu.
When you are in God's presence, you must hear from God.
Wakati uko uweponi wa Mungu, lazima usikie kutoka kwa Mungu.
The Bible says, God told Moses, the shoes,
Biblia inasema Mungu akamwambia Musa, viatu, viatu yaondoe, kuna vitu vya wewe kuvaa juu ya mlima, lazima uyaondoe.
remove them. There are things for you to be on top of the mountain. You must remove them. I came by the mercies of God to tell somebody there is something you must remove to experience the fire of God on top of the mountain.
Nimekuja kwa neema ya Mungu kuambia kuna kitu lazima uachilie kuona moto wa Mungu juu ya mlima.
We don't go the way we want on top of the mountain.
Hatuendi jinsi ambavyo tunataka juu ya mlima.
There are instructions that we must follow on top of the mountain.
Kuna agizo ambalo lazima tufuate juu ya mlima.
There is what a man must do so that God can do what no man can do.
Kuna neno ambao mwanadamu lazima afanye ili kwamba Mungu apate kutenda ile ambayo Mungu anafanya.
Is somebody getting me?
Je, mtu ananipata?
Shout in the ears of your neighbor, fire.
Kupaza sauti kwa masikio ya jirani. Hello?
Oh, I say fire on top of the mountain.
Nasema moto juu ya mlima.
We are about to experience the fire of God.
Tuko karibu kukutana na moto wa Mungu.
There are so many fires, but there is this fire that will protect my life.
Kuna moto mingi, lakini kuna moto huu ambao utalinda maisha yangu.
There are so many fires, but this kind of fire, this kind of fire, this kind of fire, this kind of fire, this kind of fire will protect your life.
Kuna moto mingi, lakini aina hii ya moto, aina hii ya moto, aina hii ya moto, aina hii ya moto, aina hii ya moto italinda maisha yenu.
God told Moses, remove the shoes that you have.
Mungu akamwambia Musa, ondoa viatu ambao unayo, mahali ambapo unasimamia si ya mfalme, mfalme ambao unamjua, yule ambaye anataka kukuua.
The place you are standing does not belong to the king. The king you know, the one who wanted to kill you. This is not his place.
Hii hapa si mahali pake.
And I know today, that is why the mountain was called the mountain of God.
Na najua leo ndio maana mlima inaitwa mlima wa Mungu.
When I'm in the presence of God, I want to hear from God.
Wakati niko uweponi mwa Mungu, nataka nisikie kutoka kwa Mungu.
When I'm in his presence, I want to do like him.
Wakati niko uweponi mwako, nataka nifanye kama yeye.
When I'm in his presence, I want to hear from him.
Wakati niko katika uwepo wake, nataka nisikie kutoka kwake.
Where are you?
Uko wapi?
I'm on top of the mountain.
Niko juu mlimani.
Where are you?
Uko wapi?
I'm on top. Those who are down, climb up so that we may experience the fire that Moses experienced.
Niko juu. Wale walio chini, panda juu ili tupate kukutana kuona moto. Musa alikutana na.
Tell your neighbor, let's go up.
Ambia jirani yako aje twende juu.
Tell your neighbor, let's go up.
Ambia jirani yako aje twende juu.
Somebody tell your neighbor, it is time to go up.
Mtu ambia jirani yako ni wakati kuenda juu.
When we are up, barren women will give birth.
Hata wakati uko juu, wanawake tasa watajifungua.
When we are up, there is something in your life that God will deal with mysteriously.
Wakati uko juu, kuna kitu maishani mwako ambao Mungu ataishughulikia katika njia ya ajabu.
I now know why you can be sick and you don't die like others are dying.
Sasa hivi najua kwa nini unaweza kuwa mgonjwa na ukufi kwa wakati wengine wako.
I now know why you may not have money, but you are not like them.
Sasa hivi najua kwa nini unaweza kosa pesa lakini uko kama wao, wana tatizo mengi kukushinda wewe.
They have more problems than you. I know today there is a kind of grace that can cover you so that you are better than them.
Najua kwa leo kuna aina ya neema ambayo inaweza kufunika ili kwamba unakuwa zaidi yao.
That looks like they have more than you.
Wanaonekana wako na zaidi kukushinda, lakini leo unajua kwa nini Kolanga kuna moto wakati maisha yako.
I now know today why I'm in Langas. There is a fire around your life. I now know why I'm in Kipkaren.
Leo unajua kwa nini kwa Kipkaren kuna kitu ambaye iko kila popote, iko tu hapa.
There is something that is not anywhere, that is all over here. I now know why I became so flamey like this.
Sasa hivi najua mara ikawa jinsi hivi, Ya kwamba kuna kitu ambaye inatendeka katika maisha yangu.
There is that is burning on my life. My prayer this afternoon, the same fire is coming upon you in the name of Jesus.
Ombi langu mchana leo, moto hiyo hiyo inakuja juu yako kwa jina la Yesu.
The same fire is coming upon you.
Moto hiyo hiyo inakuja juu yako.
When I was young, I never knew how to pronounce fire.
Wakati nilikuwa mchanga sikujua jinsi ambavyo kutaja moto.
I said fire.
Nilisema fire,
Fire is coming over you.
fire inakuja juu yako.
I'm saying fire is coming over you.
Nasema fire inakuja juu yako.
Fire is coming over you.
Moto unakuja juu yako.
Fire to protect your life.
Moto wa kulinda maisha yako.
Fire to heal your life.
Moto wa kuponya maisha yako.
Fire to make you unique.
Moto wa kukufanya wa kipekee.
Fire to bring excellence.
Moto wa kuleta uadilifu.
Fire to give you a testimony.
Moto wa kuleta ushuhuda.
The fire of God is more than any other fire.
Moto wa Mungu inashinda moto nyingine yote.
On top of the mountain, he saw what he had never seen anywhere.
Juu mlimani aliona kile ambacho hajawahi kiona.
When you want to see new things,
Wakati unataka kuona mambo mapya, badilisha kiwango.
change your level. When you want to have it better, go to a better place.
Wakati unataka kukipata kwa njia ya uzuri, enda mahali palipo juu.
You will never see extraordinary things when you are still in ordinary levels.
Hautawahi ona vitu ambavyo ni vya ajabu wakati uko katika kiwango cha kawaida.
When you want to change your profession,
Wakati unataka kubadilisha kazi yako,
there is a mountain you can climb.
kuna mlima unaweza panda.
The man was looking after Jethro's sheep.
Huyo mtu alikuwa anachunga kondoo ya Yethro.
I don't know why that day he made up his mind to go towards the desert
Kwa nini sijui kwa siku hiyo alifanya wazo kuenda upande wa jangwa
and to decide to climb on top of the mountain.
na kuamua kupanda juu mlimani.
Climb on top of the mountain and hear the voice of God.
Panda juu mlimani, usikie sauti ya Mungu.
And God told Moses, I am a covenant keeper.
Na Mungu akamwambia Musa, mimi ni Mungu nayetunza agano.
I made a covenant with your forerunners.
Nilifanya agano na waliokutangulia, na nimeona
And I have seen the problems the Israelites are going through.
matatizo wa Israeli wanapitia.
I now know even the problem you have today, God made an answer before the devil brought the trouble.
Sasa hivi najua hata tatizo unalo leo, Mungu alifanya jibu kabla shetani alete tatizo.
Somebody, you are not getting it.
Mtu haupati, mtu haupati
Somebody, you are not getting it. Before your marriage went haywire,
kabla ndoa yako iende segemnege.
God made a solution.
Mungu alifanya suluhisho.
Nothing happens when God does not know.
Hakuna kinachotendeka wakati Mungu hajui.
There is nothing the devil can do that God does not know.
Hakuna kitu shetani anaweza fanya ambaye Mungu hajui.
And because God knows the devil,
Na kwa sababu Mungu anajua shetani,
he knew the devil would bring sickness.
alijua ibilisi ataleta magonjwa kabla atoe mwana wake.
And so he gave out his son. And by the stripes of Jesus, by the stripes of Jesus, by the stripes of Jesus, before your problem came, there was an answer ready.
Na kwa kupigwa kwa Yesu, kwa kupigwa kwa Yesu, kwa kupigwa kwa Yesu, kabla tatizo lako lije, kulikuwa tayari na jibu.
And that is why we come to church.
Ndio maana tunakuja kanisani
To be twisted the way God wants us to be.
kupelekwa jinsi Mungu anataka tuwe,
To be pruned the way God wants to prune us.
kuwekwa katika kiwango ambacho Mungu anataka tuwe, ili tuwekwe kwa nafasi,
So that we are positioned. So that we are made light.
ili tufanywe kuwa wepesi,
So that we can move towards the answer.
ili tupate kusonga kuelekea katika jibu.
Give your neighbor high five.
Mpe jirani yako high five.
And tell your neighbor the answer is there.
Ambia jirani yako jibu lipo.
Tell your neighbor before the problem came,
Ambia jirani yako kabla tatizo lije,
there was an answer.
kulikuwa na jibu.
Let me tell you, if God is preparing you to be an answer,
Wacha nikwambie, kama Mungu anakuandaa kuwa jibu,
there are things you will go through.
kuna vitu utapitia, pengine hupendi kusikia hilo.
Maybe you don't like to hear that. When I read the last part,
Wakati nilisoma kipande cha mwisho na nikaenda mlango wa 3,
and I went to chapter 3, and God was now appearing to Moses in a flame of fire.
na sasa hivi Mungu alikuwa anaonekana kwa Musa katika miale ya moto.
I was like, God, if you knew that Moses was to see you in chapter 3, why had you to let Moses
Nilikuwa kana kwamba Mungu, kama ulijua ya kwamba Musa ilikuwa kuone katika mlango wa 3, kwa nini umruhusu Musa
be under the rage, be under the threats, The threat of the mosquitoes, the threat of the crocodile.
akuwe chini ya akuwe Chini ya hatari, hatari ya mbu, hatari ya mamba.
Why had you to allow Moses to go through the palace?
Kwa nini wewe uliruhusu Musa kupitia kasri ya mfalme?
God allowed it for a reason.
Mungu aliruhusu kwa sababu.
He allowed that marriage to be the way it is for a reason.
Aliruhusu ndoa hiyo iwe jinsi ilivyo kwa sababu.
He was preparing you for a reason.
Alikuandaa kwa sababu.
The same God who sent the king's daughter
Mungu yule yule alafu ambaye alituma binti mfalme kando ya bahari kumchukua mtoto, ni Mungu yule yule ambaye anaonekana sasa hivi katika kichaka.
to the river to take the baby is the same God now who is appearing in the flame. The same God who I'm saying, the same God, the same God who gave the mother the wisdom to make a basket and hide the baby at the river bank is the same God appearing in the flame of fire.
Mungu yule, nasema Mungu yule, Mungu yule ambaye alimpa mama hekima kutengeneza kikapu na kuficha mtoto kando kando ya mto, ni Mungu yule yule ambaye anaonekana katika miale ya moto.
And I'm foolish enough.
Na mimi ni mpumbavu zaidi, mimi ni mpumbavu zaidi, mimi ni mpumbavu zaidi.
I am foolish enough. I am foolish enough. And I'm asking God, instead of sending the king's daughter
Na nauliza Mungu, badala ya kutuma binti mfalme
to take the baby to the palace, are you not endangering the life of the baby more?
kupeleka mtoto katika kasri la mfalme, kwa nini kwani hufanyi maisha ya Musa kuwa hatari zaidi?
If you knew you are the God of chapter 3, why didn't you just reign when Moses was in his mother's hand?
Kama ulijua wewe ni Mungu wa sura tatu, kwa nini haukutawala tu katika Musa katika mikono ya mama yake?
The same fire in the bush
Moto hiyo katika kichaka
would still appear to be the same fire
bado ingeonekana kuwa moto ule
in the hands of Mother Moses.
katika mikono ya mama ya Musa.
The mother would be carrying the baby and fire would be all round.
Mama angekuwa amebeba mtoto na moto ungekuwa umewazingira.
But I'm telling you, God allowed it.
Lakini nakwambia Mungu aliruhusu.
I'm saying God allowed it.
Nasema Mungu aliruhusu.
I'm saying God allowed it.
Nasema Mungu aliruhusu.
I have not gone through everything for nothing.
Sijapitia kila kitu kwa bure.
I have not been sick for nothing.
Sijakuwa mgonjwa bure.
I have not been the way I am for nothing.
Sijakuwa jinsi nilikuwa bure.
I am not in Kipkaren for nothing.
Siko Kipkaren bure.
I am not in Langas for nothing.
Siko Langas bure.
You are not where you are for nothing.
Hauko mahali ulipo bure.
God allowed it for a reason of chapter number 3.
Mungu aliruhusu akiwa na sababu ya sura ya 3.
And I wonder, I wonder, I wonder, I wonder, I wonder.
Na nashangaa, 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 nashangaa.
God appears to us
Mungu anatuonekania katika kiwango tofauti
in different levels according to our growth level.
kulingana na jinsi ambavyo tumekomaa.
When you're still young,
Wakati wewe bado ni mchanga,
He can just send somebody to take you from the river
anaweza kutuma mtu kukutoa kutoka katika kando kando ya mto na kwenda kuficha.
and go and hide you. But when the king heard what Moses had done,
Lakini wakati alisikia kile ambacho Musa alitenda, alikuwa ameua Misri na Musa, mfalme anataka kumuua Musa.
he had killed an Egyptian, and the king wanted to kill Moses. There was no king's daughter.
Hakukuwa na binti ya mfalme, ni Musa kukimbia.
It is Moses to run. It was Moses to run.
Ilikuwa ni Musa kimbia.
When it is your time to run, you must just run.
Wakati wako kukimbia, lazima tu kimbie, na huwezi kimbia wakati wewe bado ni mtoto mdogo.
And you can never run when you are still a small child. Tell your neighbor, grow up so that you can run.
Ambia jirani yako komaa, ili kwamba upate kukimbia.
Tell your neighbor, grow up.
Ambia jirani yako komaa, mpe jirani yako high five, na mwambie jirani yako komaa, mwambie huwezi kimbia wakati bado wewe ni mtoto.
Give your neighbor high five. And tell your neighbor, grow up. Tell him you can never run when you are still a baby. Why is it important to run?
Inakuwaje maana kukimbia?
He ran and he came to the well.
Alikimbia na akakuja kisimani.
How will you be at the well if you cannot run?
Utakuwaje kisimani kama huwezi kimbia?
He went to the well.
Alienda kisimani,
And the daughters of the priest of Midian
na binti ya yule kuhani wa Midiani
found Moses at the well.
akampata Musa pale kisimani.
There is a place God must just find you.
Kuna mahali lazima tu Mungu akupate.
You either take yourself there if you can run like me, or when you are young, by the grace of your mother,
Pengine ujipeleke kule kama unaweza kimbia kama mimi, ama wakati mchanga, kwa neema mama yako
she can take you beside the river.
anaweza kupeleka kando ya mto.
God is appearing to somebody in a flame of your problem.
Mungu anaonekania mtu katika miali ya tatizo lako.
I'm saying in a flame of your problem.
Nasema katika miale ya matatizo yako.
I'm saying don't run away, it's going to appear.
Nasema usitoroke.
Just know what you are about to remove.
Jua kile ambacho uko karibu kuondoa.
Know what you are supposed to remove.
Jua kile ambacho unatakiwa kuondoa.
There is something you can remove.
Kuna kitu unaweza ondoa
And you see the mysteriousness of God.
na uone uajabu wa Mungu.
A new chapter is opening.
Fungu mpya linafunguka.
A new chapter is opening.
Nasema sura mpya inafunguka.
I'm saying if you want to know God, the God who answers by fire, then you must be above 40 years.
Nasema unataka kujua Mungu, Mungu anayejibu kwa moto. Hivyo lazima ukue zaidi ya miaka 40.
Grow up enough.
Kuwa komaa zaidi.
Grow up quickly.
Komaa kwa haraka.
Such kind of fire
Aina hiyo ya moto si kwa watoto wadogo.
is not for small children. If you need that kind of fire, you must grow.
Kama unahitaji aina hiyo ya moto, lazima ukomae.
Stop complaining.
Wacha kulalama, anza kukomaa.
Begin to grow. And the surest method to grow
Na njia pekee ya kukomaa ni kupitia kile ambacho unapitia.
is to go through what you are going through. There are things God will never remove.
Kuna vitu Mungu ataondoa,
He allows you to go through them.
anakuruhusu uyapitie.
When you go through them, you have a testimony.
Wakati unayapitia unakuwa na ushuhuda.
Why is it Moses is not dying, but the king who wanted to kill him, tell your neighbor is now dead.
Kwa nini Musa hakufi? Lakini mfalme alitaka kumuua. Mwambie jirani yako sasa hivi amekufa.
He's now dead.
Sasa hivi amekufa.
Those who want to kill you will die your death.
Wale ambao wanataka kuua atakufa kifo chako.
That's a prophetic word.
Hiyo neno ya kinabii kama upokee, ninaipokea.
If you don't receive it, I am receiving it. Try to kill me.
Jaribu kuniua, utakufa kifo changu.
You will die my death. You have no power over my life.
Hauna nguvu juu ya maisha yangu.
Somebody called me.
Mtu akanipigia simu, yeye ni Mungu, nasonga kulingana na mwito ambaye amenipa.
He is God. I move according to the call that he has given me. I close my eyes and open my eyes.
Nafunga macho yangu na nayafungua.
Those who wanted to kill you, you are going to bury them.
Wale ambao walitaka kukuua unaenda kuwazika.
If you don't bury them, you will hear about their death.
Kama hutawazika utasikia kuhusu kifo chao.
The Bible says, and the king died.
Biblia inasema na mfalme akafa, lakini bado Musa alikuwa anamtumikia Mungu.
But Moses was still serving God. When God has called you, nothing stops you.
Na Mungu amekuita, hakuna kitu kinakuzuia.
Stop fearing men around you.
Wacha kuogopa wanadamu kando yako.
They are there to give you the divine challenges.
Wako pale kukupa tu changamoto za kiungu.
You can never grow to the best level minus the challenges you are going through.
Hauwezi komaa katika kiwango kizuri bila changamoto ambazo unapitia.
Before you meet the God of fire, you must go through some challenges.
Kabla ukutane na Mungu wa moto, lazima upitie changamoto.
You must be under some comfort zones.
Lazima ukue kutoka mahali ambapo unapata utulizo.
But you must desire to come out every time.
Lakini lazima uko unatamani kila wakati kutoka pale.
Moses was now tired of taking care of his father-in-law's sheep.
Musa sasa alikuwa amechoka ya kuchunga kondoo ya babake mkwe.
Don't tell me you are tired and you are sitting.
Usiniambie kwamba umechoka na umeketi.
Don't tell me you are tired and you are doing nothing.
Usiniambie umechoka na ufanyi kitu.
Don't speak the same language when you are tired.
Usizungumze lugha hiyo wakati umechoka.
Don't dance to their tune when you are tired.
Usicheze wimbo wao wakati umechoka.
Don't do what they are doing when you are tired.
Usifanye kile ambacho anafanya wakati umechoka.
He decided to climb on the top of a mountain that even the father-in-law had never realized
Aliamua kupanda juu mlimani. Hata baba yule mkwe ameitambua ilikuwa ni mlima wa Mungu.
was the mountain of God. And I told you this, and I will repeat it again.
Na niliwaambia hivi na nitairudia tena.
The same mountain that God appeared in a flame, you will meet the same mountain ahead, though with a different name, but the same mountain that the 10 Commandments were given to him.
Mlima ule ule ambaye Mungu alionekana kwa miale, utakutana mlima huo mbele ikiwa na jina jingine tena, lakini mlima ule ambao amri 10 ilipeanwa kwake.
May this God meet with you.
Wacha huyu Mungu akutane nawe.
May he meet with you.
Wacha akutane nawe.
May he meet with you.
Wacha akutane nawe.
However painful it is, however threatened you are,
Hata kama ilivyo uchungu kiasi gani, hata kwa jinsi gani ambayo umetishiwa,
just know where to climb to.
jua mahali pa kukipandia.
Sometimes you are running because of your enemy.
Wakati mwingine unakimbia kwa sababu ya adui zako, na unaanza kuzungumza kama wao na kulia kama wao.
And you begin to talk like them and cry like them. Not every cry will attract God.
Si kila kilio kitavutia Mungu.
I realize the reason why God is appearing in a flame
Nilitambua kwa nini Mungu anaonekana kwa miale,
is to strengthen Moses.
ni kutia Musa nguvu, kwa sababu ako na sababu.
Because he has a reason. He has something he wants to do with Moses.
Kuna kitu anataka kutenda na Musa.
There is no object that does not have the source.
Hakuna kitu chochote ambacho hakina kiini.
Every product Everything made has a reason why it was made.
Kila mahali, kila kitu ambacho kimetengenezwa kina sababu ya kutengenezwa.
Anything you buy has the author, has the artist, and every artist, every producer has a reason for that product to be in the market.
Chochote ambacho unanunua kina mwanzilishi, kina yule ambaye anakitengeneza, na kila mtengenezaji, kila ambaye anakiunda ana sababu ya hiyo mali kutengenezwa,
And he must allow the product to be competitive.
na lazima ruhusu hiyo mali kuwa.
Nobody makes a product that he doesn't intend to be competitive.
Hakuna atengenezaye hiyo mali na hataki ya kwamba iwekwe katika soko.
They make it so nice.
Wanaitengeneza vizuri,
They put everything the product needs to be the best.
wanaweka kila sehemu ambayo inatakana mali kuwe sawa.
So what you are going through in your life today is part of what will make you to be the best
Kila ambacho unapitia katika maisha yako ni sehemu ya kutengeneza uwe bora,
if you don't give up in this race.
kama haukati tamaa katika huu kimbio,
Because God has done no mistake to allow you to be where you are.
kwa sababu Bwana hajatenda kosa lolote kukuruhusu uwe popote ambapo ulipo.
I now realize today why that woman, the Levite,
Hivi natambua leo mbona yule mwanamke Mlawi alikutana na huyo mwanamume na akapata ujauzito na akajifungua mtoto wa kiume.
met that man and she conceived and gave birth to a male child. God was interested in Israel.
Mungu alikuwa amevutiwa na Waisraeli, wana wa Israeli.
The Israelites is the only reason why God was preparing Moses.
Ni sababu kile ambacho Mungu alikuwa anaandaa Waisraeli,
And he says, I have heard their cry, and I'm a covenant-keeping God.
na anasema nimesikia kilio chao, na mimi ni Mungu wa kulinda maagano.
I made a covenant with your forerunners,
Nilifanya agano na waanzilishi wenu na niko hapa kutimiza.
and I'm here to fulfill. And we begin chapter number 3, because the journey is still on.
Na tunaanza mlango wa 3 kwa sababu safari bado iko.
And in chapter 3, he appears to Moses.
Na mlango wa 3 anaonekania Musa, na kutokea hapo
And it is from that scene that we will begin to see God giving Moses specific instruction on what to go and do.
ambapo tutaanza kumuona Mungu akipea Musa maagizo ya kila ya kutenda.
We don't do it the way we want.
Hatutendi jinsi ambavyo tunataka,
We do it according to the call in us.
tunatenda kulingana na mwito ndani yetu.
Some of the things we do are dangerous,
Vitu vingine ambavyo tunatenda ni hatari,
but it is the experience of the fire.
lakini ni vile kutokana na moto, ni udhihirisho wa juu mlimani ambao unatupa nguvu ya kutenda.
It is the manifestation on top of the mountain that gives us the strength to do it. Sooner than you realize, Moses is being directed to go to Pharaoh,
Kabla utambue, Musa anaelekezwa kwenda kwa Farao, kwenda Misri.
to go to Egypt. The young boy who yesterday was about to be killed
Yule kijana mdogo ambaye jana jana alikuwa auliwe, ametumwa kwenda kwa wale wauaji wake.
is now being sent to go back to his killers. Am I talking to somebody?
Je, nazungumza na mtu
But God must take you through some training
ya kwamba lazima Mungu akupitisha kwa mafunzo
before he sends you back to go and kill the witch.
kabla ya kutume kwenda kumuua mchawi.
You can never stand before your witch and tell your witch catch fire.
Hauwezi simama mbele ya mchawi na umwambie mchawi kwamba pata moto, utapatana na moto wao.
You will catch their fire. But God must train you through the training you are going through.
Lakini lazima Mungu akufunze kupitia mafunzo ambayo unayapitia, na wakati unakuwa hivyo anakutuma tena baada ya kuwa na mapatano, mapatano ya moto.
And when you grow up, then he sends you back after you have had an encounter. An encounter of fire. When I talk about fire, I'm talking about God.
Wakati nazungumzia moto, nazungumzia Mungu.
When I call on fire, I'm calling on the God, the covenant keeper, who does not forget what he says.
Wakati naita moto, namuita Mungu ambaye analinda maagano, ambaye hasahau kila ambacho alisema.
Men will forget what they say.
Wengi watasahau kila ambacho walisema.
God will remember what he said.
Mungu atakumbuka kila ambacho alisema.
May God say something to you in the life that you are living, and even after you are gone, he will tell your children, I am the God who keeps his covenant.
Acha Mungu aseme katika maisha ambayo unaishi, na hata baada ya wewe kwenda ataambia watoto wako, mimi ni Mungu mlinda maagano.
I made a covenant with your mother.
Nilifanya agano na mama yako,
I made a covenant with your father.
nilifanya agano na baba yako, na hata kama baba yako amekufa, agano lijakufa.
And though your father is dead, the covenant is not dead. That covenant is not dead.
Ila agano lijakufa.
I will make a covenant with God that will live forever to protect my generation.
Nitatenda agano na Mungu ambalo litaishi milele kulinda kizazi changu.
You must be a strong woman or man
Lazima uwe mtu mwenye nguvu, mwanamume au mwanamke, ambaye haoni tu tatizo lako, lakini katikati ya shida yako macho yako lazima yawe makubwa zaidi, ili ya kwamba umuone Mungu.
who does not just see your problems, but in the middle of your problem, your eyes must be big enough so that you can see God. Many times in our problems, we forget to see God in those problems.
Wakati mwingi katika shida zetu tunasahau kumuona Mungu katika hizo shida.
And that is why we talk more of our problems.
Na ndiposa tunazungumza zaidi ya shida zetu.
What you talk about many times will appear many times.
Kila ambacho unazungumza wakati mwingi kitakutokea mara nyingi.
Talk about God and God will appear.
Zungumzia Mungu na Mungu ataonekana.
Talk about his presence and he will appear.
Zungumzia uwepo wake na ataonekana.
So God, in order to deliver the Israelites from the hard labor, he had to begin by the escape
Hivyo Mungu, ili ya kwamba aokoe wana wa Israeli kutokana na unyanyasaji, lazima alianza kwa kuanzia na kumhepesha ya kijana mdogo
of a young boy who was about to die in the hands of his enemies.
ambaye alikuwa akufe kwa mikono ya adui zake.
You were just about to die in the hands of those who hated you.
Ulikuwa tu ufe katika mikono ya wale waliokuchukia.
Even when you were in your mother's womb, not everybody who walks with you loves you.
Hata katika ulikuwa katika tumbo la mama yako. Si kila mtu anatembea na wewe na kupenda.
Some of you, you are about to die in the hands of the people you are walking with.
Wengine wenu karibu mufe. Kuna mikono katikati ya mikono ya watu ambao unatembea nao.
But I say in the divine language,
Lakini nasema katika lugha ya kiroho, Mungu anakuokoa na hiyo mikono.
God is saving you from your hand, their hands. God will transit you to the higher levels of life.
Mungu atakusongesha kwa kiwango kijuu cha maisha.
You will pass through tough times.
Utapitia mambo magumu,
You will pass through the fire.
utapita kwa moto,
You will pass through the valley of death.
utapita katika mauti, lakini Mungu atakurejesha ili ya kwamba uwe amri.
But God will take you back so that you will be the commander. God does not do big things with big people.
Mungu hatendi mambo makubwa na watu wakubwa, anatenda mambo makubwa na watu wadogo kama wewe.
He does big things with small people like you. And so Moses was a small boy, but being prepared to be a deliverer of the Israelites in the hands of the Egyptians.
Na hivyo Musa alikuwa kijana mdogo, lakini alikuwa anaandaliwa kuwa mkombozi wa wana wa Israeli katika mikono ya Wamisri.
Don't mind.
Usijali,
God has prepared somebody for you.
Mungu ameandaa mtu kwa ajili yako.
God has prepared a word for you.
Mungu ameandaa neno kwa ajili yako.
The Bible says they were crying.
Waisraeli walikuwa wanalia, walikuwa kwa kazi mingi, utumwa.
They were under hard work, hard labor. What they were eating was just peanuts.
Kile ambacho walikuwa wanakula ni chakula kidogo,
But so God was concerned.
lakini Bwana alikuwa anajishughulisha.
I pray in the name of Jesus.
Naomba katika jina la Yesu,
May the cloud of God reign over our lives.
acha wingu la Bwana litawale maisha yetu.
May the power of God reign over this ministry.
Acha nguvu za Bwana zitawale hii huduma.
May God's fire reign over your life.
Acha moto wa Bwana utawale maisha yako.
Wherever you go, people will see you in the midst of that fire.
Popote uendapo, watu watakuona katikati ya huo moto, na huo moto hautakuwa uharibifu.
And that fire will not be destructive. There is something divine covering your life more than the problem you are going through.
Kuna kitu cha uungu kinafunika maisha yako zaidi ya matatizo ambayo unayapitia, katika jina la Yesu.
In Jesus' name. Let us stand up.
Acha tusimame.
You can't get it down.
Huwezi ipata chini, tutaipata juu, juu mlimani,
We will get it up on top of the mountain. Top of the mountain.
juu mlimani.
There is something so divine.
Kuna kitu cha uungu.
There is a reason why we come to climb on top of that mountain so that we can have a divine and unique experience.
Kuna sababu ya sisi kukuja kupanda juu mlimani, ili ya kwamba tuwe na mapatano ya kipekee na ya kiungu.
And God calls Moses by name.
Na Mungu anamuita Mungu Musa kwa jina.
Tells Moses, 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 the shoes you're putting on,
Musa, Musa, viatu ambavyo unavivaa lazima uviondoe,
you must remove them. For the ground you are standing on is not the ground of the Egyptians.
kwa sababu ardhi ambayo unaisimamia si ardhi ya Wamisri, ni pahali patakatifu.
It is a holy place. There are things you must remove in your life.
Kuna vitu lazima uviondoe kwa maisha yako.
Open your mouth in 2 minutes.
Fungua kinywa chako kwa dakika 2.
Tell God what you want him to remove,
Mwambie Mungu na anataka uondoe nini, ili ya kwamba uondoe kwa maisha yako katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
that he may remove in your life. In the name of Jesus. In the name of Jesus. Talk to God, talk to God.
Zungumza Mungu, zungumza.
Moses saw a bush that was burning.
Msitu ambao ulikuwa unateketea,
He saw a bush that was burning.
aliona msitu ambao unateketea
And the bush was not being destroyed.
na msitu haukuwa unateketea.
The presence is awesome.
Uwepo wake upo, uwepo wake upo.
The presence is awesome. The flame,
Ile miale,
the fire had nothing it could do.
moto haukuwa na kitu chochote ambacho ungetenda.
The bush had been made to be strong.
Ule msitu ulifanywa kuwa nguvu.
God was showing Moses his reflection.
Mungu alikuwa anamuonyesha Mungu mtazamo wake.
Wherever will send you, My protection over your life
Popote nitakapokutuma, Ulinzi wangu juu ya maisha yako
will be like I have protected the bush.
utakuwa kama vile nimelinda huu msitu.
He saw the bush burning, but not being destroyed.
Aliona msitu ukiwaka moto, lakini haukuwa unateketea.
The Lord saw Moses was coming so close.
Mungu alimuona Musa akisongea karibu, na akamwambia Musa, Musa.
And he told Moses, Moses. And Moses said, yes, Lord.
Na Musa akasema ndiyo Bwana.
Don't come near closer.
Usije karibu, ondoa viatu vyako, unasimama katika ardhi takatifu.
Take off your sandals. You are standing on a holy ground. I am the God of your ancestors.
Mimi ni Mungu wa mababu zako, mimi ni Mungu wa Abrahamu, mimi ni Mungu wa Isaka, mimi ni Mungu wa Yakobo.
I am the God of Abraham. I am the God of Isaac. I am the God of Jacob. And Moses covered his face because he was so afraid to look at God.
Na Musa akafunika uso wake kwa sababu alikuwa na hofu kumtazama Mungu.
He was so afraid because of what he was seeing.
Alikuwa na hofu sababu ya kile ambacho alikuwa anaona.
This is not anything normal.
Hii si kitu cha kawaida.
I pray you will meet God until you will lack the words.
Naomba kwamba utakutana na Mungu hadi ukose maneno.
You will never know how to explain what really happened, because you are going to find yourself on the other side.
Hautajua jinsi ya kueleza kile ambacho kilitokea, kwa sababu utajipata upande mwingine.
When people are dying this side, you will find yourself on the other side.
Wakati watu wanakufa upande huu, utajipata upande mwingine.
We are going to lift up his name and pray that he will appear.
Tunaenda kuliinua jina lake na tunaomba kwamba aonekane.
He will appear in a flame.
Ataonekana na mioto, na katika huo moto tutasikia sauti yake katika jina la Yesu.
And in that flame, we will hear his voice. In the name of Jesus. Somebody open your mouth.
Mtu fungua kinywa chako, fungua kinywa chako,
Just open your mouth and talk to him in 2 minutes.
ongea naye dakika mbili.
Just pray, pray to him. Tell him, God, manifest in my life.
Wewe ni Mungu, amen, hallelujah. Wewe ni Mungu, amen, hallelujah. Oh, wewe ni Mungu,
Amen.
wewe ni Mungu, hallelujah. Wewe ni
Oh,
amen, hallelujah. Wewe ni Mungu,
Amen.
oh, unabariki,
Amen. Hallelujah.
oh, unabariki.
Amen. Hallelujah. As I end, if you read verse number 5,
Wakati namalizia, wakati unasoma mstari wa 5,
the Lord says, don't come any closer.
Bwana anasema kwamba usisonge karibu, ondoa viatu vyako, unasimama katika pahali patakatifu.
Take over your sandals. You are standing on a holy ground. I am the God of your ancestors, the God of Abraham, Isaac, and Jacob.
Mimi ni Mungu wa mababu zako, mimi ni Mungu wa Abrahamu, Isaka na Yakobo.
He says, and Moses covered his face
Anasema Mungu akafunika uso wake
because he could not believe in what he was seeing.
kwa sababu hangeamini kile ambacho alikuwa anakiona.
And then the Lord said, remember after this, Moses has just covered his eyes.
Na Bwana akasema, kumbuka baada ya hii Musa amefunika uso wake,
He has just covered his eyes
amefunika uso wake
because he cannot believe.
kwa sababu hawezi amini.
It is not easy to see him the way you want to see him, but you will see him just as he comes.
Si rahisi kumuona jinsi ambavyo unataka umuone, lakini utamuona kama tu ajavyo.
He comes in an only way that he wants you to know him.
Anakuja kwa njia ambayo anataka uijue, anakupea neema ya kumjua.
He gives you the grace to know him. So he begins to talk to Moses in verse number 7.
Ndipo anaanza kumzungumzia Musa katika mstari wa 7,
And this is very, very unique.
na hii ni ya kipekee.
After this experience of seeing the bush,
Baada ya kukutana na huyu, ya kuona
The bush on fire.
Msitu ukiwaka moto na hauteketei.
And it is not consumed. Then he calls Moses and tells him, Moses, Moses,
Akamuita Musa akamwambia Musa, Musa, shida ni viatu vyako, viondoe, ardhi ni takatifu.
the problem is your shoes. Remove them. The ground is holy. And then he turns to Moses immediately and tells him, I've seen the trouble my people have suffered in Egypt.
Na anamgeukia Musa na anamwambia kwamba nimeona matatizo ya watu wangu ambayo yanapitia Misri.
After appearing in the bush, after calling him Moses, Moses, after telling him the problem are the shoes you are wearing,
Baada ya kukutana naye katika msitu, baada ya kumuita Musa, Musa, baada ya kumwambia tatizo ni viatu ambavyo unavivaa,
he comes up and changes the conversation.
anakuja na anabadilisha haya matamshi yake, lakini yote ni kwa ajili ya maandalizi.
But all in preparation. Remove the shoes.
Ondoa viatu.
He removed the shoes.
Anaondoa viatu.
He expected something. Then God turns and tells him, it is not about you.
Alitarajia kitu. Hivyo Musa Mungu akageuka na si kwako tu, ni kuhusu watu wangu ambao wapo kule Misri.
It is about my people who are in Egypt. I have seen the way they are suffering.
Nimeona jinsi ambavyo wanateseka.
So God is having a conversation.
Hivyo Mungu ana mazungumzo katikati ya huo moto.
In the middle of that fire, Moses had his call.
Musa akakutana na mwito wake.
Some of you, your calls
Wengine wenu mnaitwa, mito zenu ni katika shida ambazo uko nazo.
are in the problems you have. Hii yenye unashangaa hii imetoka wapi? Hapo ndio mwito wako huko. It could be marriage.
Inaweza kuwa ndoa
And the call therein.
na mwito uko ndani.
You must stand strong and begin to encourage people in marriages.
Unaweza simama wima na uanze kushawishi watu katika ndoa.
You may have failed in your own.
Labda ulianguka kwa yako.
Your call is in the problem you have gone through.
Mwito wako ni kutokana na shida ambazo umezipitia.
Tells Moses, no,
Amwambia Musa, hapana,
I don't want to talk about you.
sitaki kukuzungumzia wewe.
If it is about God's people in Egypt,
Kama ni kuhusu watu wa Mungu kule Misri,
what is Moses to do with God in a bush?
je, ni nini Mungu anatenda na Musa pale katika msitu?
I have seen my people
Nimeona watu wangu
there in Egypt, the life they are living.
pale Misri, maisha ambayo wanaishi, wameteseka, na nimesikia kilio chao
They have suffered and I have heard their cries. When the Egyptians hurt them,
wakati wa Misri wanawatesa.
I know about their pain.
Najua uchungu wao,
Now I will go down
hivyo nitashuka chini na niwaokoe watu wangu kutokana na wa Misri.
and save my people from the Egyptians. Are you getting the scriptures?
Unapata maandiko?
He is not addressing the Egyptians.
Yeye hazungumzii wa Misri,
He is addressing somebody who looks very irrelevant.
anamzungumzia mtu ambaye anaonekana tu hivyo.
If it is your people and you are the one who have seen them and you have heard their cry, why are you telling me that you want to go down and deliver them?
Kama ni watu wako na ni wewe ambao umewaona na umesikia kilio chao, mbona unaniambia ya kwamba unataka ushuke na uwakomboe?
What do you have to do with me?
Je, ni nini ambacho uko nacho kwa ajili yangu?
The people are yours.
Watu ni wako,
It is you who have seen their suffering.
ni wewe umeona mateso yao,
It is your ears that have heard their cry.
ni masikio yako ambayo yamesikia.
So why are you telling me this thing?
Je, mbona unaniambia haya mambo?
Why are you allowing me to go through this experience of seeing a bush that is not being destroyed?
Mbona unaniruhusu nipitie haya mambo yote ya kuona msitu ambao hauteketei?
These are important questions that when you sit to rest,
Haya ni maswali ya maana ambayo wakati unaketi na upumzike, jiulize,
ask yourself, what do I have to do
je, mimi nitende nini na watu wa Mungu katika mashida ambazo wanapitia?
with God's people in the problems I'm going through? What do I have? Why is God always telling me to pray for the sick?
Mbona Mungu ananiambia niwaombee wagonjwa?
What do I have?
Je, na nini?
He tells me he has seen so many people are sick and they have trouble.
Ananiambia kwamba nimeona watu wengi wagonjwa na wako na mashida,
And why is he passing me through this trouble?
na mbona ananipitiza katika hili matatizo?
And then he's addressing me, telling me, listen.
Na hivyo ananizungumzia, ananiambia sikiza, na ananiita kwa jina, na ananiambia kwamba nimeona.
And he calls me by name. And he tells me, I have seen. So God, if you have seen, what does it have to do with me?
Kama umeona Mungu, je, inanishughulishaje na mimi?
We put that to rest.
Anaiweka hiyo itulie, tunaiweka hiyo itulie, na tunakutana katika Alpha Radio.
We put that to rest. And we meet on Alpha Radio for the answer at the best time.
Tutajibu kwa wakati ufaao.
If God has seen, what does it have to do with me?
Kama Mungu ameona, Je, inashughulishaje na mimi?
And he says, I will go down.
Na anasema kwamba nitashuka chini.
Not Moses to save God's people.
Si Musa wakomboe wana wa Mungu.
He says, I will go down and save my people from the hands of the Egyptians.
Anasema nitashuka chini na niwaokoe watu wangu kutokana na mikono ya Wamisri.
I will take them from that land and lead them to a good land where they can be free from these obstacles and trouble.
Nitawatoa katika hiyo nchi na niwaongoze katika nchi nzuri, pale ambapo wanaweza lishwa kutokana na haya matatizo.
You know, God is boasting. He's boasting.
Mungu
He's boasting.
anajigamba. Mungu anajigamba.
I have seen and I have heard and I will go down.
Nimeona na nimesikia na nitashuka chini, si wewe, si wewe.
Not you. Not you. I will go down.
Mimi nitashuka chini.
I want to go and rescue them and remove them from that land and take them to a land.
Nataka niende niwaokoe na niwaondoe kutoka hiyo nchi na niwapeleke kwa nchi.
Listen, it is God going.
Sikiza, ni Mungu anaenda, ni yeye anawaondoa kutoka hiyo nchi na ni yeye anawapeleka kwa nchi ambayo ni huru,
It is Him removing from that land. And it is Him taking them to a land that is free. It has nothing to do about with you.
haijishughulishi popote na wewe, lakini wewe Mungu atakayetumia kwenda kwa hiyo nchi.
But you are the one God will use to go to that land. I am saying it is God doing it.
Nasema ni Mungu anaitenda, lakini ni wewe ambaye Mungu atatumia kwenda katika hiyo nchi,
But you are the one God will use to go back to that land that you may be a testimony.
ili ya kwamba uwe ushuhuda.
When you go back to the land, you will see the awesomeness of God.
Wakati unaenda katika nchi utaona ukubwa wa Mungu.
When you realize these same people had a plan to kill you, and they did kill you because of this God.
Wakati utatambua hao watu walikuwa na mpango ya kukuua na hawakukuua kwa sababu ya huyu Mungu.
Now the same God has sent you back today.
Hivyo huyo Mungu amekutuma uwarejee.
The same God who saved you when you were young will enable you.
Mungu aliyekuokoa wakati ulikuwa mdogo atakuwezesha na hata sasa.
And even now. I love this. I love this. I love this.
Napenda hii, napenda hii.
God will save me.
Mungu ataniokoa hata sasa.
And even now. He didn't save you for nothing. He didn't save you for nothing.
Hakukuokoa kwa sababu ya bure.
He didn't bring you to More Than Conquerors for nothing.
Hakukuleta More Than Conquerors bila sababu.
He has not made you to be a woman for nothing.
Hajakuumba uwe mwanamke bila sababu, ama uwe mwanaume bila sababu.
Or a man for nothing. Don't regret where you are and how you are.
Usijutie popote ulipo na jinsi ulivyo.
He has allowed it for a little while
Ameruhusu tu kwa muda
that he may send you back with power.
ili akutume na nguvu.
Problems will bring power.
Shida zitaleta nguvu.
You are not getting that language.
Haupati hiyo lugha.
You are not getting the language.
Haupati hiyo lugha.
What I'm going through will not leave weakness in me.
Kila ambacho napitia hakitaacha unyonge kati yangu.
It will leave me stronger than I was.
Nitakuwa mwenye nguvu zaidi nilivyokuwa.
I am about to go back.
Nataka kurejea.
I am about to go back to those who wanted to kill me
Niko tayari kurejea kwa wale ambao walitaka kuniua wakati nilikuwa mdogo, kwa sababu Mungu ameona ya kwamba watu wake wako katika uchungu.
when I was young. Because God has seen that his people are in pain. The last part.
Ya mwisho
It is a land filled with many good things.
ni nchi ambayo imejaa vitu vizuri.
Why is he telling Moses all these things?
Mbona anaambia Musa hivi vitu?
They don't concern him.
Havimhusishi.
These people are his people.
Hawa watu ni watu wake.
He himself, he has seen them.
Yeye mwenyewe amewaona,
He has heard them cry.
amesikia wakilio chake, amesema anashuka.
He is saying he's going down. Is God a storyteller?
Mungu anasema hadithi.
Is he a storyteller?
Je, anasema hadithi?
Because he's just talking to Moses.
Kwa sababu anazungumza na Musa.
Has he lacked something to do?
Je, amekosa kitu cha kutenda?
Why does he tell me all these stories?
Mbona ananiambia haya mambo yote?
I have seen, I have heard.
Nimeona, nimesikia, nataka niende na niwaondoe na niwapeleke kwa nchi nyingine.
I want to go and remove them and take them to another land. The land is good.
Nchi ni nzuri.
Hey!
Hey!
He has a reason with his life.
Ana sababu na haya maisha.
I conclude by saying, and best in Kiswahili, usijidharau.
Namalizia kwa kusema
Imeingia. Has it gone in?
imeenda ndani.
Tell your neighbor what you heard.
Mwambie jirani kile ambacho umesikia.
What you heard, what you heard.
Kile ambacho umesikia, kile ambacho umesikia.
Tell him, tell him, tell him or her.
Mwambie, mwambie.
Kama asikii mwambie songa karibu. Nikwambie hujasikia muda mrefu. Tell them usijidharau.
Mwambie usijidharau.
Vile unakaa tu hivi usijidharau.
Hata nashangaa, mwambie nashangaa. Hata unajidharau, mwambie nashangaa sana. Nashangaa unajidharau. Nashangaa unasema utaolewa we. Nashangaa. Nashangaa unasema utakufa tu hivi. Nashangaa sana. Nashangaa. Wangapi wanashangaa kama mimi? Wangapi umeangalia jirani yako na unashangaa kama mimi? Nashangaa. Nashangaa tu. Sio vile wanataka, ni vile Mungu anataka. Sio vile wamesema, ni vile Mungu amesema. Sio vile wamefunga, ni vile Mungu amefungua. And this man is boasting.
Huyu mtu anajigamba.
Anasema it is a land filled with many good things.
Anasema hii ni nchi ambayo imejaa vitu vizuri.
Many different people live there in that land.
Watu tofauti wanaishi katika hiyo nchi.
And he names them.
Na anawataja wote.
All of them. And he says, I have seen the way the Egyptians have made life harder for them.
Na nimeona jinsi ambavyo Wamisri wamefanya maisha yao yawe magumu.
Hey, and then in verse 10.
Na mstari wa 10.
Shida ni if you don't have your Bible. You see in verse 8, he says, I will take them.
Mstari wa 8,
He says, now I will go down and save my people from the Egyptians.
Nami nimeshuka ili niwaokoe dhidi ya Misri.
Read again.
Nami nimeshuka ili niwaokoe na mikono ya Wamisri.
Nani ameshuka? Who has come down? Who? Who? You know, but you're afraid to say. Who has come down? Tick. He says, I have come down. And when you come to verse number 10,
Na wakati unafikia mstari wa 10,
are your eyes in verse 10? He says, so now I am sending you to go to Pharaoh.
haya basi nitakutuma Nitakutuma sasa kwa Farao.
Go. Read. I am sending you to go to Pharaoh.
Nitakutuma sasa kwa Farao.
Go lead my people,
ili upate kuwatoa watu wangu, hao wana wa Israeli,
the Israelites, out of Egypt.
nchi ya Misri.
Why was God saving Moses?
Je, mbona Mungu alikuwa anamuokoa Musa?
So that he would be a leader.
Ili ya kwamba awe kiongozi.
God allows you to go through the many things you are going through
Mungu anaruhusu upitie yale ambayo unayapitia
so that you may end it up in leadership.
ili ya kwamba umalizie kwa uongozi.
Father, in Jesus' mighty name, all these people have heard your word.
Baba, katika jina la Yesu, hawa watu wote wamesikia neno lako.
You have sent it to establish something in their lives.
Umelituma ili lijenge kitu katika maisha yao.
I am a broken vessel,
Mimi ni chombo ambacho kimevunjika,
and I've just passed it on to our life.
ambacho kimepitisha tu kwa maisha yao.
Each one of us has received their portion.
Kila mmoja wao amepotea sehemu yake.
The word is from on high.
Neno lako linatoka juu.
It is the word like the fire that came on top of the mountain.
Ni neno kama moto ambao ulikuja juu mlimani.
And in verse number 10 you are saying, and now you have come down
Na mstari wa 10 unasema, haya basi nimeshuka kuokoa watu wako, lakini unanituma kumwendea Farao.
to save your people, but you are sending me to go to Pharaoh. But I want to ask you, God, don't you know that the same Pharaoh you are sending me to
Lakini nataka kuuliza Mungu, je, haujui ya kwamba yule Farao ambao unanituma kwake
is the same Pharaoh who wanted to kill me?
ni yule Farao ambaye alitaka kuniua?
In Jesus' name.
Katika jina la Yesu.
And somebody said, amen.
Mtu aseme amina.
Hey, somebody say amen.
Mtu aseme amina.
Somebody say amen.
Mtu aseme amina.
I love spiritual services.
Napenda ibada ya kiroho.
The way they begin and end, you never know.
Jinsi ambavyo inaanza na kuishia haujui.
And we are ending it up with a question
Na tunaimalizia na swali katikati ya maombi yetu.
in within our prayer. Don't you know?
Je, haujui?
Okay? Don't you know
Je, haujui
that the same Pharaoh you are sending me to
ya kwamba yule Farao ambao mnanituma kwake ni yule ambaye alitaka kuniua jana,
is the one who wanted to kill me yesterday? And we have left it there, isn't it?
na tumeiachia hapo, ni sawa?
Tune up on Alpha Radio.
Fungua Alpha Radio.
Don't miss these teachings, both in our morning and afternoon services.
Usikose.
Usikose mafunzo haya katika Alpha Radio na ibada zetu za asubuhi na dhuhuri.
We are exploring the mysteries of God.
Tunaendeleza mafumbo ya Mungu na hatukimbii kutoka Kutoka.
And we are not running away from Exodus. There is so much in Exodus for us to learn.
Kuna mengi sana katika kitabu cha Kutoka ya kujifunza,
And we are coming to a place, it is you that God is interested in.
na tunafikia sehemu ambayo Mungu amefurahishwa na wewe.
And that should tell you why you didn't die yesterday.
Je, sijakwambia mbona haukufa jana?
That should tell you why you didn't die yesterday.
Hiyo inafaa ikuambie ni kwa nini haukufa jana.
Even if bad things happened yesterday, He saved you to be here today.
Hata kama vitu vibaya vilitendeka jana, alikuokoa ili uwe hapa leo.
And He's telling you, I'm sending you back to Pharaoh.
Na nakwambia na kutuma kwa Farao.
So the same things you have gone through,
Vitu vivi ambavyo umevipitia,
that is where your calling is coming from.
hapo ndipo mwito wako unatoka.
Okay?
Ni sawa?
He sends you back because he says he's come down,
Anakutuma ureje kwa sababu anasema ameshuka, lakini anakutuma
but he's sending you. You are just one sent.
wewe tu ni mmoja ambaye umetumwa.
He didn't say you are going to deliver his people.
Hajasema kwamba wewe unaenda kuwakomboa watu wake.
Neither has he said those are your people.
Hata hajasema kwamba hao ni watu wako.
The introduction is so good.
Utangulizi ni mwema.
Says, those are my people.
Anasema hao ni watu wangu, nimewaona, nimewasikia, najua machungu yao, hivyo nimeshuka, nataka niwachukue kutoka nchi ya mateso, nchi ambayo watakuwa huru, nchi ambayo ni nzuri.
I have seen them. I have heard them. I know about their pain. And so I have come down. I want to take them from the land of suffering, the land where they would be free, the land that is good, though there are so many people living there.
Hata kuna watu wengi ambao wanaishi pale, lakini sasa mimi nakutuma kwa Farao.
But now I am sending you to Pharaoh. Tell your neighbor, don't be afraid.
Ambia jirani yako usikue
He is already down to accomplish that which he has purposed.
kumalizia kile ambacho amekusudia, lakini anakutuma tu, atakulinda kwa moto huo,
But he's just sending you. He will protect you by the same fire, the same experience, the same manifestation you had on top of the mountain.
mapitio hayo, kudhihirishwa huko ambao ulikuwa nao katika mlima.
Put your hands together for Jesus.
Pigia Bwana makofi.
Who is not blessed?
Je, ni nani hajabarikiwa?
Who is not blessed?
Je, nani hajabarikiwa?
And who is blessed?
Na nani amebarikiwa?
Who has learned?
Je, nani amejifunza?
Who has been taught?
Je, nani amefunzwa?
Who is now informed?
Je, nani amejua?
The only thing the devil fears is the information you have.
Kile ambacho shetani anaogopa ni ujumbe ambao uko nao.
Leave this place knowing God has come down.
Toka mahali hapa ukijua kwamba Mungu tayari ameshuka, lakini ni wewe ambaye umetumwa,
But you are the one that he has sent. But he's the one who is going to do the rest of the work.
lakini yeye atatenda mambo ambayo yanafuatia.
We praise his name.
Tunalisifu jina lake.
Thank you so much for being here for this ministry
Asante kwa kukua hapa kwa ajili ya huduma hii na kwa ajili ya kazi hii.
and for this commission. Fail to come to our services at your own peril.
Kosa kukuja kwa ibada zetu kwa ajili yako mwenyewe.
You don't come for anybody, you come for yourself.
Usikuje kwa ajili ya mtu yeyote, kuja kwa ajili yako mwenyewe.
Every time you miss, it's like you've missed a diet.
Kila wakati ukikosa ni kama umekosa chakula.
And dietary is very important for your health.
Na chakula ni cha maana sana katika afya yako.
And not eating any food.
Na usikule chakula chochote.
There is the food that tastes good in your mouth.
Kuna chakula ambacho ni bora katika kinywa chako.
As we keep on learning the mysteries of God.
Wakati tunaendelea kujifunza mafumbo ya Mungu, na wapeni upendo wangu.
Give my love to you. Thank you for being so supportive to this ministry,
Asante kwa kusimama na hii huduma,
especially those who are ministering with me.
hasa wale ambao wanahudumu pamoja nami.
Times when I'm in and out.
Wakati mwingine, wakati nipo ama sipo, si kutuhusu sisi,
It is not about us. It is about him who has come down that he may deliver his people.
ni kuhusu yule ambaye amekuja chini ili ya kwamba akomboe watu wake katika jina la Yesu.
In Jesus' name. Hallelujah.
Hallelujah.
I want to go to the next segment by bringing our patron who will lead us to the remaining segments,
Nataka tuende katika sehemu ifuatayo kwa kumleta patron wetu ambaye atatuongoza katika vipindi vimesalia.
including if you have any visitor, any testimony, announcements, and then we will also give our offering.
Hata kama kuna mgeni ama ushuhuda, matangazo, na pia tutatoa sadaka zetu.
Whichever.